Ama kweli nabii hakubaliki nyumbani, lakini kwa upande wa KILLIPAUL anakubalika India. Huu ndio Mtanzania pekee ambaye anayependwa sana na Wahindi duniani, na huu ni Masai na ameanza kufahamika zaidi baada ya kutoa nyimbo nyingi kuigizia sauti za Kimasai na sauti za Kihindi huku akivaa mavazi yake ya Kimasai. KILLIPAUL hapo ni mojawapo ya mwaliko aliyoalikwa nchini India katika uzinduzi wa mojawapo ya filamu huko katika ukumbi wa Lulu Mall. Hivyo katika shughuli nyingi sana za India KILLIPAUL alikuwa amealikwa mara kadhaa zaidi. Hiyo ni kuonesha kwake kwao kwa respect, kwa wanamheshimu na wanamkubali zaidi. Lakini wana Tanzania wangapi wanamzungumzia kuhusiana na KILLIPAUL na Tanzania wangapi wanaelewa kuhusiana na KILLIPAUL, lakini Wahindi wanamuelewa zaidi, na ndio maana anamwalika katika sherehe zao mbalimbali, na Wahindi kibao wakiomba kupiga naye picha huku akifurahi nao pamoja. Basi na yeye anaonyesha upendo dhidi yao kwa kuwa wanamkubali zaidi, na hiyo ndio historia ya KILLIPAUL. Huyo ni Mmasai. Kumbuka tu huyo ni Mmasai anayekubalika zaidi India, na sio Mmasai tu, Tanzania.
വമ്പൻ കൊലകൊമ്പൻ വരണേ.